Msikilizaji ama mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba muungano wa wahudumu wa kuwalinda wanyamapori pamoja na mashirika mengine ya kulinda wanyamapori na kutunza mazingira yameandaa matembezi katika mji wa Kimana, Kajiado Kusini, kuhamasisha jamii kujiunga na vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Mjadala kuhusu namna ya kuishawishi jamii ya eneo hilo kupiga teke mila potovu ikiwemo ndoa za mapema na tohara kwa wasichana unatarajiwa kuangaziwa kwenye matembezi hayo. Kwa hivi sasa basi tunaungana na Robert Masai ili atupashe mengi kutoka huko Kimana. Kwako Masai.
Naam, Mwanahamisi, kama ulivyosema, tuko katika mji wa Kimana, hapa ni Kajiado Kusini. Itakumbuka kwamba shughuli hii ya kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma za kijinsia kwa siku 16 ilianza siku ya Jumatatu, na mashirika mbalimbali yamekuwa yakiendesha ajenda kama hiyo katika pembe mbalimbali ya kaunti ya Kajiado. Lakini hii leo tofauti na labda mashirika yale ya kutetea wale watoto wa kike na maswala kama yale, hawa ni wengi wao ni wale ambao wanahusika sana na masuala ya kutunza mazingira na wanyamapori katika eneo hili na pia jamii. Kama unaona nyuma yangu, tuko katikati mwa mji wa Kimana ambapo tunazidi kutembea na kuhamasisha jamii la eneo hili kuweza kupiga teke mila potovu na vilevile dhuluma kwa jinsia hususan kwa wanawake. Na moja kwa moja nitajiunga na wale ambao wameandaa shughuli hii tuweze labda kuwasikia labda leo kauli mbiu ni gani na wanalenga kina nani hasa. Karibia tu hapa hivi ndugu, alafu utaanza kwa jina lako, utuambie unatoka shirika gani na je, labda leo mmechukua hatua hii kuzunguka katika mji wa Kimana kwa nini?
Asante sana Masai. Mimi naitwa Samuel Kaangi kutoka Amboseli Landowners Conservancy Association na ni mwenyekiti pia wa Amboseli Conservancy Forum. Tuko hapa kwa sababu ya kujaribu kuelimisha jamii usawa wa kijinsia. Kwa sababu hapa awali unajua kabila ya Wamasai kwanza especially, maana ndio wengi katika jamii area hii, wao ni watu ambayo hawatambui sana wamama. Lakini sasa tunashukuru sana shirika la Kenya Wildlife Conservancy Association pamoja na AAT kwa sababu ya kujaribu kutuleta pamoja na kutuelimisha zaidi.
Asante sana. Tupate pia kauli ya mwingine. Karibia tu hapa, alafu tueleze labda siku hii na umuhimu gani na ujumbe wako kwa kila mtu ambaye anatutazama kuhusiana na labda ya.
Asante Masai. Mimi naitwa Daniel Kaaka, nafanya Amboseli Ecosystem Trust kama Conservancy Coordinator, na hii ni siku ya maana sana duniani ambayo tunafanya uadhimisho na pia uhamasisho kwa sababu ya kupigana kabisa dhuluma ya kijinsia, mila ambazo ni potofu. Na katika eneo hili ambayo sisi tunafanya kazi kama shirika la Amboseli Ecosystem Trust, tunajaribu kufanya uhamasisho pia ili kuondoa mila hizo potofu zinagandamiza hasa wakina mama katika shughuli za kimaisha, dhuluma ambayo inaweza tokana na mambo ya dhuluma ya kimapenzi, dhuluma ya katika hali ya kifedha, kutopewa pia nguvu, wakuwe to be empowered. So tunawaambia kabisa there is no excuse for gender based violence in society. Ama kwa Kimasai tunasema meeta enkironya oltung'anak esipata katukul. There is no excuse for gender based violence in society, and it should be eliminated by all means. And so we are calling everybody to come along and embrace this activism, 16 days of activism for days, 16 days for against gender-based violence in all spheres of life in society. Yeah.
Haya, asante sana. Labda kwa sababu ya muda, mwelekezi wangu anasema tukomee hapo kwa sasa, ila tutazidi kutembea katika mji huu na vile vile kuweza kukuwa na kikao baadaye ambapo jamii itapata fursa ya kuelimishwa kuhusiana na masuala haya ya jinsia na namna labda ya kuasi labda mila ambayo imepitwa na wakati na mambo kama yale. Kutoka hapa Kimana, mimi naitwa Robert Masai, kwako mwana.
Asante sana Masai. Tukiangazia mengine ni kwamba